Haya mafunzo ambayo tunaenda kuyatoa ya bodaboda yanaenda kupunguza tatizo la ajali. Tunaona takwimu kubwa ya ajali nchini kwetu zilikuwa zinatokana na bodaboda. Na hizi bodaboda ukiangalia wale asilimia kubwa ambao wanapata ajali ni vijana ambao walikuwa hawajapata mafunzo kwenye vyuo vyovyote. Ni wale tu ambao walikuwa wanapata mafunzo, wanajifunza wenyewe mtaani pasipo kupitia chuo wala sehemu yoyote. Kwa hiyo sasa tumeona tukiwapa mafunzo, kwa sababu kule watajifunza vitu vya aina mbalimbali. Watajifunza ujasiriamali, watajifunza kutengeneza hizo bodaboda, watajifunza kuendesha hizo bodaboda, watajifunza vitu vingi sana ambavyo vitakuwa msaada kwao. Na wakijifunza, kwa sababu hata wanafundisha hadi udhibiti mwendo, kwamba kuendesha kwa tahadhari. Sasa hivi unaona tunakutana na vijana wanaendesha pikipiki kwa spidi, ukimfuata unamwambia unakimbia wapi, hajui. Sasa haya mafunzo yatawasaidia hawa vijana kutambua kwamba sasa hapa naweza nikakimbia, au nikikimbia kwa tahadhari ipi nikimbie, au spidi ipi mimi inanifaa kutembea kwa kipindi hiki. Umeona? Lakini tunaona vijana wengi hawa wanaishiaga kwa mtu anakuwa tu ni fundi bodaboda, anaishia kutengeneza bodaboda, kuendesha bodaboda, lakini hawaendelei. Sasa haya mafunzo yatawafundisha pia ujasiriamali, kwamba ile hela ndogo atakayokuwa anaipata kwenye mafunzo ya boda, kwenye ile ajira yake ya bodaboda, watafundishwa namna gani ya kuiendeleza ile hela na kuwasaidia kiuchumi zaidi. Kwa hiyo haya mafunzo ya bodaboda mimi nawashauri kuanzia wale wenye viti waendesha bodaboda, nawashauri sana kwenye vijiwe vyenu vya bodaboda, waambieni wale madereva, jamani, wajitokeze. Hii fursa ni azimu sana kwao, wajitokeze kuja kusoma kwenye vyuo vya VETA. Mheshimiwa Rais ameweka mpango mkakati huu na vyuo vya VETA vimepunguza gharama ya mafunzo 30,000 tu, unakuwa una uwezo wa kujifunza mafunzo ya ufundi bodaboda, na ukimaliza unapewa cheti, cheti cha kuendesha pikipiki. Na ukiangalia sasa hivi vijana wengi tu mtaani madereva, lakini hawana vyeti. Kwa hiyo ukipata hiki cheti una uwezo wa kwenda kuombea leseni ukapata, kwa hiyo ukawa dereva bodaboda ambao ni rasmi kabisa. Na tunaona sasa hivi vyuo vya VETA sasa hivi viko katika kila wilaya, kila wilaya na katika kila chuo cha VETA wilayani tumejitahidi. Kama hamna chuo, hamna kozi ya ufundi bodaboda, utakutana na kozi ya driving. Vijana na washauri sana tukamatie hizi fursa. Fursa ziko mbele yetu kabisa, fursa ziko katika wilaya zetu, fursa zipo karibu kabisa na majumba yetu. Sio kama zamani kipindi kile vyuo vilikuwa mbali na maeneo tunayokaa. Sasa hivi vyuo kila wilaya, tukiangalia takwimu sasa hivi za ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi mwaka 2022 tumeweza kujenga vyuo 29 vya wilaya. Vyuo hivyo 29 vimeisha, ambao tumeweza kuongeza idadi. Sasa hivi VETA tuna vyuo 80. Katika kila wilaya tuna vyuo 80 ambao vimejengwa na vyuo vingine tena 65 vinajengwa katika kila wilaya, ambapo hivyo vyuo 65 vikiisha tutakuwa tuna vyuo zaidi ya vyuo 145. Ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Rais atupe kitu gani? Kama kila wilaya sasa hivi tunaenda kupelekewa chuo na hivyo vyuo vinaenda kutupa mafunzo ya ufundi stadi. Haya mafunzo ya ufundi stadi, ufundi tunaenda kupata kwenye vyuo vya VETA. Ufundi ambao tunaenda kupata huu ni basically kabisa, kwa sababu mhitimu anayemaliza katika chuo cha VETA akimaliza tu anakuwa na uwezo wa kuajiri. Anaweza akamaliza chuo cha ufundi stadi akafungua kampuni yake, akafungua kijiwe chake, akaajiri vijana wenzie wakaanza kufanya kazi. Kwa mfano kama huo mfano niliotolea wa vijana waliosoma katika chuo cha VETA Dodoma, vijana wamesoma mafunzo ya ufundi vyuma, sasa hivi wamefungua kampuni, wanajenga, wanatengeneza vitanda, wanatengeneza viti, wanatengeneza vitu mbalimbali, madirisha, grili za vyuma, hiyo yote ni kujiajiri. Lakini pia ukiona kama kujiajiri ni changamoto, unaweza ukaajiriwa huku ukiwa unatafuta mtaji kidogo kidogo, baadaye ukajiajiri. Kwa hiyo jamani, nawashauri sana vijana wenzangu, tukamatie fursa zilizoko kwenye vyuo vya ufundi stadi.